Nimekutana na video ambayo ilikuwa inamuonyesha nabii akitabiri kuhusiana na kifo cha Diamond Platinumz mwaka 2026. Hiyo video nitakuwekea hapa mbele, utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho kile ambacho alikuwa anasema moja ya manabii, tumuite hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanamwamini. So ametabiri na kusema mengi zaidi na hali halisi jinsi itakavyokuwa, na kikubwa zaidi amesisitiza kuhusiana na utabiri wake juu ya kifo cha Diamond Platinumz mwaka 2026. Amesema kwamba Diamond hatuenda kumaliza huu mwaka. Kuna nini? Ameona nini? Pengine kuna dalili zozote? Maana moja ya maneno ambayo mimi nimeweza kuyasikia na kuyajaribu kuyatafakari, amesema kwamba huenda akawa anaumwa au huenda akawa haumwi, lakini no one knows. Amesema hivyo tu. Alafu baada hapo akazungumza mengi zaidi ambayo utayasikiliza kwenye hii video ambayo mimi nitakuwekea hapa. Alafu mwisho siku utakuja tu kuniachia maoni yako kwamba kwa upande wako unadhani unaungana na yeye kwa hiki ambacho ameweza kukisema, au unadhani kwamba kuna kipi hasa ambacho jamaa anaweza kama amekiona mpaka mwisho wa siku kumtabiria msanii mkubwa Tanzania Diamond Platinumz, icon ya muziki wa Bongo Flava, kwamba mwaka huu 2026 hataumaliza, na akasema kwamba itafika kipindi mamake atakuwa amezimia kwa sababu ya kifo cha mtoto wake. Sasa mimi nitakuwa siongei sana, nitakuachia video clip hapa, lakini kabla sijakuwekea hii clip ya video uweze kuitazama, mimi ninachokuomba onyesha upendo tu kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo uta like video, kisha baada ya hapo utaniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video, ila usisahau tu kubonyeza neno subscribe kwa sababu utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana kwangu mimi na utakuwa kwanza kupata updates katika video zinazofuata. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa vipi, enjoy hii video alafu utakuja kuniachia comment yako bila kusahau tu kusubscribe. Enjoy.
Ninaona industry ya muziki wa Tanzania kwenye msiba mkubwa. Naomba rekodi hii, nimekwambia mapema irekodi. Nikisema jambo halipite. Mwaka huu, this year 2026, ninaona kiwanda cha muziki wa Tanzania kikiwa kwenye msiba mkubwa sana, na niko nauliza msiba ni wa nini? Ninaona Bwana ananipeleka mpaka nyumbani kwa kina Diamond. Nafika kwa mama yake, namkuta mama yake amezimia nalia. Ninaangalia jeneza jeupe chini, ninaangalia pale chini, ninamwona Diamond amelala, na niko nasikia Mungu ako ananiambia, musipomwombea Diamond mwaka huu hata umaliza. Narudia tena, musipomwombea Diamond. Na hapa niko nazungumza, hakuna anayejua kama ni mgonjwa, kama ni mzima. Nobody, nobody, nobody has prophesied. Ni kiboko ya wachawi peke yake. Narudia tena Kiswahili, hakuna aliyetabiri. It's me. Yes, this prophecy is coming out. Mungu ako ananiambia msipomwombea sana mwanamuziki Diamond hatamaliza mwaka huu, hata umaliza. He is going to die. Niko naona msiba mkubwa nyumbani kwa mama yake. Namwona mama yake analia mpaka bezirani. Naliona taifa liko kwenye kilio. Namwona Diamond amelala na amefariki. I'm seeing Diamond amelala na kuna mtu ako naniuliza, usiniulize chochote, usiniulize, but I'm telling you, kama amutasimama na kumwombea Diamond, by the way, mumwombee msimwombee, mwaka huu hata umalize. Narudia tena, mumwombee msimwombee, Diamond hatamaliza mwaka huu, anafariki. Labda niirudie kwa mara nyingine tena, mumwombee msimwombee, mwaka huu Diamond hata umaliza. Bahati nzuri umerekodi, umerekodi. Mwaka 2026, weka kwenye kumbukumbu yako. Narudia tena, weka kwenye kumbukumbu yako, utanipa majibu. Mitandao haisahaugi. Narudia Kiswahili tena, mitandao haisahaugi.